Mataifa ya Mashariki ya Kati yamelaani uvamizi wa Israel huko nchini Syria. Kusonga mbele kwa IDF kupita milima ya Golan ni ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa, na hii ni kwa mujibu wa baadhi ya mataifa ya Kiarabu ambayo yapo katika eneo la Mashariki ya Kati. Uvamizi wa kijeshi wa Israel huko Syria umelaaniwa na majirani, kwa maana mataifa ya Kiarabu ya Misri, Jordan na Qatar, ambao wameishutumu taifa la Kiyahudi kwa kutumia vibaya mapinduzi ya Rais Bashar al-Assad kunyakua ardhi kinyume na sheria za kimataifa. Israel ilihamasisha wanajeshi katika eneo lisilo na ulinzi katika eneo linalokaliwa la Golan Heights siku ya Jumapili baada ya vikosi vya upinzani kuteka Damascus na Assad kukimbia Urusi. Katika taarifa yake ya video kutoka eneo hilo, Waziri Mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu alisema kwamba makubaliano ya Israel ya mwaka 1974 na Syria na kuanzisha ukanda wa kijeshi uliporomoka mara tu wanajeshi wa Syria walipoacha nyadhifa zao. Hata hivyo, Qatar imesema kwamba kitendo hicho kitahatarisha amani katika maeneo ya ukanda wa Mashariki ya Kati na kwamba hili litasababisha ongezeko la mapigano katika eneo hilo la Mashariki ya Kati na kwamba kuondoka kwa Assad na kumalizika kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria hakumaanishi ndiyo amani itakuwepo wakati huu, lakini Israel itasababisha changamoto kubwa na kuleta kuvunjika kwa amani katika maeneo hayo ya Mashariki ya Kati. Wanajeshi na vifaru vya Israel vilivuka eneo la Bufa siku ya Jumatatu vikaingia Syria ipasavyo katika operesheni ambazo waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz alisema inanuia kuunda eneo jipya la usalama ambalo litakuwa wazi na silaha nzito za kimkakati na miundombinu ya kigaidi. Hatua hiyo ilikosolewa kote katika ulimwengu wa Kiarabu. Wizara ya mambo ya nje ya Qatar iliyaita maendeleo hatari ya mashambulizi ya wazi dhidi ya mamlaka na umoja wa Syria pamoja na ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa Jordan Ayman Safadi alitoa lawama kama hiyo kama ilivyofanya wizara ya mambo ya nje ya Misri ambayo ilitangaza kwamba Israel imenyonya sheria. Hata hivyo, kwa mujibu wa Misri imesema kwamba licha ya kunyonya sheria, lakini pia Israel ni kwamba hakukuwa na makubaliano na Syria, labda ingesubiri uundwaji wa serikali mpya ndani ya Syria ili tu wafanye makubaliano ikiwa Syria itakubali. Israel iliteka minuko ya Golan kutoka Syria wakati wa vita vya siku sita vya mwaka 1967 na kutoa eneo hilo kwa upande mmoja mwaka 1981. Hata hivyo, chini ya mkataba wa mgawanyo wa majeshi wa mwaka 1974, Israel na Syria zilikubali kutumwa kwa walinda amani wa Umoja wa Mataifa na si kuchukua walinda amani kutoka nchini Israel katika eneo la Bufa ambalo hadi Jumapili lilijitenga. Wanajeshi wa Israel katika milima ya Golan inayokaliwa kwa mabavu kutoka kwa wenzao wa Syria, wakati wanajeshi wa jeshi la ulinzi la Israel IDF walisukuma nje ya eneo la Bufa kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 50. Ndege za kivita za Israel zilishambulia zaidi maeneo ya Syria. Miongoni mwa maeneo yaliyoathiriwa ni Mezzeh Air Base huko Damascus na Khalkhala Air Base ambayo ipo kilomita 50 kusini mwa mji mkuu pamoja na miji ya kusini ya Daraa pamoja na Suweida. Hili pia liliwafanya wachambuzi wa mambo kusema kwamba pengine Israel iliamua kuunga mkono upande wa jeshi la wanamgambo ambao lilimpindua Bashar al-Assad na kwamba mpango wake ilikuwa kuzidi kuteka maeneo zaidi ya Syria, licha ya wengine kusema kwamba mpango huo ulikuwa ni kwa ajili ya kuizuia Iran kutopitisha silaha zake kuelekea katika mataifa kama vile Lebanon, ambapo wapiganaji wa Hizbullah wamekuwa wakizitumia silaha kutoka nchini Iran. Waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz amesema siku ya Jumatatu kuwa aliagiza IDF kufanya mashambulizi katika Syria kuharibu silaha na miundombinu ya jeshi la Syria. Waziri wa mambo ya nje Gideon Saar kwa upande wake alisema kwamba mashambulizi haya yalilenga mifumo ya kimkakati ya silaha kama kwa mfano silaha za kemikali zilizosalia au makombora ya masafa marefu na roketi ili zisianguke mikononi mwa watu wenye msimamo mkali. Basi endelea kuwa nasi kupitia hapa hapa The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi muda wote.